Wa Buzu TV, hii ni Buzu TV, lakini napenda nikujuze tu kwamba siku chache zilizopita kuna story moja ambayo imetrendi sana mtandaoni, na hii ni kuhusiana na mwanadada mmoja mrembo sana, lakini mimi binafsi sikuwa ninamfahamu na nafikiri hakuwa anafahamika sana. Alitembelea katika kanisa la mchungaji Masanja Mkandamizaji, kanisa la Free Church lililoko maeneo ya Sinza. Sasa bwana, kitu kilichosababisha mwanadada huyo akatrendi sana, Masanja Mkandamizaji aliposti picha za huyo mrembo akiwa na Beatrice Mwaipaja, akaandika ujumbe: hongera wanangu, na nimefurahi leo kwa kuja kutumika katika ibada yetu ya Pasaka, ilikuwa ni baraka sana. Sasa watu hawakuzingatia sana hayo maneno aliyoandika Masanja, lakini zile picha ndizo zilikuwa zimebeba utata mkubwa sana. Baada ya mwanadada huyo ambaye nilifuatilia jina lake anajulikana kama Pinela Just. Pinela Just ni bwana amebarikiwa kuwa na bonge la mshepu, ana shape kweli hatari sana, shape maridhawa ambayo kila mtu akimwangalia anasema hey, Mungu anajua kuumba. Lakini uumbaji wa Mungu sio mbaya. Kitu ambacho watu wamekizungumza kwa namna tofauti sana ni kwa nini huyo mwanadada aende kuhudumu madhabahuni akiwa amevaa mavazi ya namna ile, mavazi ambayo ukilinganisha na shape ile ambayo yuko nayo, haikuwa mahali sahihi yeye kwenda akiwa amevalia mavazi hayo. So watu wamekuja na mtazamo tofauti tofauti. Nimefuatilia comment zimekuwa nyingi, dada huyo ametrend sana, na mimi nikasema basi sio shida sana, wacha nifuatilie huyu dada nijue ni nani, anafanya nini, anajihusisha na nini. Lakini nimejaribu kufuatilia kama unavyoona kwenye Instagram page yake. Yeye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, ameokoka, anampenda Yesu kabisa, lakini vile vile ni mfanyabiashara wa masuala ya urembo. Kama unavyomwona yeye mwenyewe ni mrembo, lakini anafanya biashara ya masuala ya urembo. Sasa nimejaribu kufuatilia, nilikuwa nataka nijue tu huyu ni nani, kwa nini akaja kanisani akaimba akiwa kwenye mavazi ya namna ile pale. Wewe kama mtazamaji una maoni gani? Kuna ubaya gani mtu akija amevaa namna hiyo, au kuna shida, au inaleta athari gani? Hebu tuachie comment yako hapo, tutakuwa tunakuletea story nyingi mbalimbali ambazo zinahusiana na mambo ya gospel na vitu vinavyotrendi kupitia mambo yanayohusiana na gospel na habari mbalimbali tutakuwa tunakujuza kupitia hapa pa Buzu TV.
Buzu TV, ulimwengu kiganjani.